And gold. Wasanii wa kibongo vitu hivyo waoga havijui. Ndio maana leo Nigeria watu wakina A$AP Rocky wanapita kwenye ma red carpet makubwa, wakina Lil Baby wanapita kwenye ma red carpet makubwa. Mimi nauza nguo, naangalia wakina Lil Baby, wakina Guna, naangalia watu kibao. Unaelewa, wakina Manbeg, naangalia wanapita kwenye ma red carpet wamevaa vitu gani. Unajua mtu amevaa kiatu cha gharama Jordan, mtu amevaa kofia Jordan. So naangalia, najifunza kule, ndio maana nafanya vizuri Bongo. Sasa hivi nitakiwa tulete system mpya Bongo. Kuna event Mlimani City, waandishi wa habari wote wavae sare. Kwa sababu mimi mwenyewe naweza nikaja na mic nikakuwekea wewe. Ukakubali kama ni mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari nitakiwa uvae sare na kitambulisho cha kwanza kwenye event. Mimi nitaandaa event yangu hapa, nitaiweka kitofauti. Nitaiweka kitofauti.
Tofauti.
Haya, tunakuja kwenye hii kaunta. Nimeongea mengi lakini nakuja hapa. Hii inafika karibu dola 600. Unanielewa? Dola ngapi? Dola 600 ni milioni na something. Kuna miwani. Miwani sio hela nyingi, dola 50. Hivi petepete vinafika dola 30. Kwa yaani chini mpaka juu unakuta vitu vyote nimevaa karibu dola takriban 2000 na vitu vyote hapa unavyoniona.
Hapo hapo nikukatishe, sorry bro. Kuhusiana na unyama kama huu ambao umetuonyesha Sharo wa Insta. Kizz Daniel ya kuona huu inakuwaje?
Afu mimi na Kizz Daniel kuna mambo yetu ambayo tulikuwa tumeyapanga. Labda leo niwasanue niwaambie new exclusive. Si unanielewa? Mimi na Kizz Daniel kuna mambo yetu ambayo tulikuwa tumeyapanga. Na ndio maana walivyoandaa place, Kizz si alikuja? Alisema tatizo ni mavazi. Si alikataa? Akasema tatizo sio mimi na mambo yangu ambayo tuliyafanya mimi na yeye. Alinilipa hela nzuri. Mimi kwa Kizz Daniel nimempa nguo karibu za milioni 9. Ndio maana hata leo kuna clip nimeipost kwenye Instagram yangu, alikuwa anagawa nguo, anawatupia watu, nimempa nguo nyingi. Kwa hiyo mimi na yeye tuliandaa vitu vyetu, vilikuwa surprise kwa Tanzania. Ndio maana hivi wewe ukitoa Kizz Daniel ni kwamba wana Tanzania watu wangapi wanauza nguo?
Wapo wengi?
Wangapi? Wanaelezeka?
Hawaelezeki.
Au leo nyinyi waandishi wa habari mko wangapi Tanzania?
Tuko wengi pia.
Wengi. Nafasi ya miradi yao wewe tamani. Ongea ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu.
Natabani.
Najua miradi yao waandishi wa habari wengi ndio wana inspiration. Kataa ukubali. Uongo.
Ya, kila mtu anataka nafasi kubwa, nafasi nzuri pia.
Huyu anaitwa Ayo Munyenjwa. Najua kwenye tansia yenu ndo mtu ambaye ana inspire sana. Leo amekuja Kizz Daniel Tanzania kaniheshimu mimi, kanikubali mimi. Kwa nini mimi? Hivi hata nikiuza, yani kwa mfano anauza fake. Sawa anauza fake lakini ndo Kizz Daniel kanitaka mimi. Na ndo kakataa vitu vyangu, yani yeye amekataa. Aya ndo Kizz Daniel kafika Tanzania kanitaka mimi. Sasa nyie hamuelewi mpaka hapo hamuelewi mchezo wa Venda. Mimi nilikuwa na mambo yangu na yeye alikuwa na mambo yake, tuliongea mimi na yeye tukakubaliana, tukafanya kitu mjini, kikaenda mjini, shughuli imeisha. Kaenda Rwanda kafanya show kajaza watu, Tanzania kashafanya. Na hapa new exclusive nyingine, Lil Baby mwezi wa pili anakuja pia.
Lil Baby anakuja.
Kutakuwa kuna mshange mshange kama huo uliotokea wa Kizz Daniel. Yaani mimi Kizz Daniel, wewe acha ujinga. Mimi najivunia mimi wewe. Akatae asikatae sawa, mimi najivunia. Buga imiti worldwide. Mpaka Vietnam huko watu kwenye mavita. Ukraine huko kwenye mavita imeiti Buga. Sasa mimi amenichekesha bado Instagram peke yangu. Hata akikataa hata wewe angekataa vitu vyako usingemkubali pia. Yes, ni mwana lakini tumefanya biashara, maisha yameenda. So watu ambao walikuwa wanafikiria kuhusu nguo amekataza kwangu, akukataa nguo, tuko tuna mambo yetu ambayo behind ambao watu wengi hawezi kuelewa. Ndio hivyo.
Okay, leo umetupa exclusive hii hapa, lakini kwenye namna tu ambayo ulikuwa umezungumza kwamba jamaa amekuona wewe mkafanya naye kazi fresh, unahisi hao wengine ambao wapo, maana kwenye biashara yako ambayo unafanya wewe kuna watu ambao wapo pia wanafeli wapi ama wanakwama wapi?
Siwezi kusema nafeli wapi, wafate karata. Karata naocheza nao mimi ni karata tatu: Mungu, juhudi, mafanikio. Karata tatu ndo naocheza nao mimi. So Nafikiri wafuate karata afu wafuate mwenendo ninaoenda nao mimi. Bro, mimi na mambo mengi ya kufanya. Hapa mnaponiona mimi nimefanikiwa, mbona mimi bado? Mimi sijafanikiwa bado, mimi na mambo mengi. Mimi simekuja kwa Barnaba leo, mimi ndo nilikuwa nauza tiketi zote za Barnaba za hapa za album. Labda nikwambie hivyo. Imetoka shughuli ya Kizz Daniel, nimepewa jukumu na Diamond Platnumz, Simba Dangote, sijapewa na mtu yoyote mwingine. Sharobaro mdogo wangu nikamwambia bro, yes, niko South. Nikamwambia okay kaka. Barnaba atakupigia simu, atakupa maelekezo kaka. Mwambie piga hata sasa hivi. Kanipigia simu, nikapewa tiketi za kuuza zile za laki laki za nomo. Mimi nimeuza tiketi takriban, natamani kutaja ile lakini naogopa huwezi jua mambo ya kiserikali unajua. Ila nimeuza, mimi ndo nimeongoza kuuza tiketi kwa Dar es Salaam nzima. Sasa leo Mopao ananiamini mimi. Mimi nimefanya shughuli pia imeenda imefana, kwa sababu mimi nilikuwa mhamasishaji na mposti muda wote. My brother Diamond kanipa heshima kubwa, natangazwa kwenye media yako. Unajua tangazo lako, tangazo la Wasafi likidondoka, wakikutangaza sekunde moja wewe ni shilingi ngapi? Sekunde moja inatumia 22,000. Sasa mimi natangazwa anytime, usiku wa manane, usiku wa mchana. Mimi ni hatua kubwa. Kwa hapa nilipofikia ni pakubwa mno mno. So watu ambao wananiangalia na wanataka kunifuatilia, nimetaja vitu hivi: Mungu, mafanikio na nini, juhudi. Yaani kwamba mrespect kwanza Mwenyezi Mungu aliyokuwa. My brother, kwanza asante sana kwa kuni respect.
Shalo bro, mimi bro, wewe bro.
So nakushukuru sana. Nadhani nyinyi ndio mnaona shughuli zangu. Haya, twende kwanza, nakuja kwenye accessories sasa hivi.
Ah, mwangalieni haya, mulikeni,
Angalia hichi kiatu nilichovaa.
Tumelipa shilingi ngapi hapa
mulikeni.
Angalia hichi kiatu, hichi kiatu cha aina gani?
kuanzia chini mpaka juu?
Sasa Shalo, uambie nini? Sisi hapa akiminyiki, sisi akiminyiki.
Hii ni Versace bro. Angalia ina kichwa mbele Versace.
Sasa Shalo kaka, akiminyiki sisi.
Ha? Nitaje bei?
Ah ah.
Taja bei, taja bei watoto.
Nitaje bei?
Taja, kuna vijana wanataka wa inspire like
Ngoja leo niwatajie. Ngoja.
Ah, Shalo, ah kaka.
na
Nataja kwa dola.
Sio kweli kaka, ano.
Ngoja niwatajie, ngoja.
Shalo ano.
Acha niwatajie.
No, wewe unawasapoti maskini na matajiri wote.
Acha leo niwatajie. Ndugu yangu nakuomba kwa niaba ya leo, kwa sababu mimi ngoja niwaambie kitu kimoja.
Ah, Shalo.
Umeona hiki kiatu nilovaa? Hii inauza dola 350.
Sasa Kashalo.
Ni dola 350 na uwezo wa kukalkuletia hapa hapa.
bana, umesikia hiyo?
Haya, twende huku, twende kwangu, njoo kwangu.
Wala Shalo.
Dola 300 kwenye upande wa kiatu.
350 kaka.
350 ni pesa kubwa sana hiyo.
Unajua dola 350 ni shilingi ngapi?
Tuambie.
821,000 kama na 350. Hii ni kiatu. Kama kuna mtu anabisha au kama kuna mtu ni msanii anaweza kuvaa bongo hichi kiatu. Au leo kwenye event tulikuwa tu karibu 2000 3000. Hakuna ambaye anaweza kuvaa kiatu. Kila mtu ambaye anaweza akavaa kiatu cha design yake na chenye thamani, labda kuna mawili, awe Diamond anaweza akavaa kiatu chenye thamani, awe kwa watu waliokuja humu labda Diamond peke yake dola 300. Ah, njoo kwenye kaunta hii. Umeona ilivyo? Barnaba alisema watu wanatakiwa wavaeje? Gold and black, si ndio? Kuna watu wamekuja wamevaa vaa ovyo. Wasanii kibao. Yaani unajua mtu unakuwa mrespect mwenzako anapokuwa anakuambia bwana na kuinvite karibu ndugu yangu, kadi imeandikwa gold and black. Mtu anakuja amevaa white, mtu anakuja amevaa blue, mtu anakuja. Kwa nini wasanii wa kibongo? Kwa nini wanakuwa hivi? Tunashindwa kumove mbele kwa sababu ya mambo kama hayo.
Kutokuzingatia kodi.
Hizi event kama hizi zinazotokea humu ndani Mlimani City, wewe unaweza ukaja ukadharau. Kuanzia nyinyi waandishi wa habari, kwanza ujue Tanzania tunafeli vitu vingi sana. Unapomkaribisha mwandishi wa habari, mwambie bwana, karibuni waandishi wa habari. Leo na shughuli yangu mimi Barnaba, dress code za waandishi wa habari ni white, ila wageni waalikwa ni black.